Wakati Marekani ikiwa na zaidi ya watu 638,000 waliothibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 na zaidi ya vifo 30,800, rais wa taifa hilo Donald Trump amesema kuwa Marekani imefikia kilele cha visa vya ugonjwa mpya wa COVID-19 na kutabiri kuwa baadhi ya majimbo yataondoa marufuku ya kutoka nje na kurejea katika hali ya kawaida mwezi huu. Katika maelezo yake ya kila siku White House kuhusu ugonjwa huo, Bwana Trump amesema mwongozo mpya wa kurejelea shughuli za kawaida utatangazwa siku ya Alhamisi baada ya kuzungumza na magavana, shirika la utangazaji nchini Uingereza BBC limeripoti. Takwimu za kitaifa zinaashiria tumepita kilele cha maambukizi mapya virusi vya corona, Bwana Trump aliwaambia waandishi wa habari Rose Garden siku ya Jumatano. Pia alisema Marekani inachunguza madai kuwa virusi vya corona vilikuzwa ndani ya maabara mjini Wuhan na kwamba chanzo chake sio soko la mji huo. Vyombo vya habari nchini Marekani vimeripoti kuwa ubalozi wa nchi hiyo mjini Beijing unahoji usalama wa maabara mbili iliyopo Wuhan. Hata hivyo, General Mark Milley, mwenyekiti wa pamoja wa wakuu watumishi wa umma, siku ya Jumatano alisema idara ya ujasusi wa Marekani inaamini huenda janga la corona sio janga la kawaida. Utawala wa Trump uliwahi kusema kuwa Mei Mosi ndiyo tarehe ambayo taifa hilo huenda likarejelea hali yake ya kawaida, lakini Rais Trump alisema baadhi ya majimbo huenda yakafanya hivyo kabla ya wakati huo. Mamilioni ya Wamarekani wamepoteza kazi kutokana na amri iliyowekwa ya kudhibiti maambukizi ya korona kote nchini huko, viwango vya ukosefu wa ajira vikivunja rekodi. Mauzo ya bidhaa yalishuka kwa asilimia 8.7 mwezi Machi, kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa tangu mwaka 1992 kwa mujibu wa ripoti ya serikali iliyotolewa siku ya Jumatano. Huku hayo yakijiri, magavana katika majimbo ya Connecticut, Maryland, New York na Pennsylvania wanatoa amri au mwongozo wa wakazi kuvalia barakoa wanapojiandaa kurejelea shughuli zao za kawaida katika jamii wiki chache zijazo. Siku ya Jumatano, meya wa Los Angeles Eric Garcetti alisema mikusanyiko mikubwa ya watu kama vile ya michezo na matamasha huenda isiruhusiwe katika jiji hilo hadi 2021. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema China lazima iweke wazi suala la virusi vya corona alipompigia mwenzake wa Beijing Yang Jiechi, ilisema wizara ya mambo ya ndani ya nchi hiyo. Bwana Pompeo amekuwa akilaumu Beijing kwa kuficha kiwango cha mlipuko wa virusi vya corona siku za awali, madai ambayo China inapinga. Asante kwa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji nchini Uingereza BBC. Esau Godwin, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.